Yo yo, bana, ni muda mwingine tena Tuma ni Pro. Hii ni Beach MaStory, tuko na mwanadada hapa. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Niko fresh.
Mpaka unaogopa ogopa hivi?
Amna, niko comfortable kabisa.
Au sio?
Ehe.
Mbona umekuja huku peke yako ndugu yangu?
Ah, kawaida tu na refresh.
Mbona wenzako pale nimepita pita kulikuwa kuna couple zimetulia.
Na napenda kuwa mwenyewe.
Ah, unapenda kuwa mwenyewe ila hauko mwenyewe.
Mhm. What do you mean?
Yaani si unapenda kuwa mwenyewe kuja huku maeneo kama haya kutulia,
Yeah, napenda kuja mwenyewe maeneo kama haya.
ila hauko mwenyewe.
Yeah, sipo mwenyewe.
Okay.
Kumaanisha?
Si relationship au?
Ah, relationship.
Eh,
Utu uzima huu kweli?
ukose.
Nikose.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Hebu niambie kauongo kamoja tu ambako huyo jamaa wako alishawahi kukwambia ukaona aka kauongo eh, kauongo fulani hivi lakini kametulia kama haba mahaba.
Hapa nimepigwa hapa. Kauongo kama haba mahaba.
Eh,
Ni muda kidogo penzi limezeeka.
eh. Kwani penzi ni namna gani mpaka useme penzi limezeeka? Eh?
Penzi linachechemea hili lina
Penzi hilo lina muda gani mpaka useme limezeeka?
Kwa sisi Gen Z unajua mwaka mmoja na miezi ni muda mrefu sana.
Ah, mwaka mmoja na miezi.
E, mwaka mmoja na miezi for real, nipo na mwalifu wangu.
Hamjawahi kublokiana huo mwaka mmoja na miezi?
Sasa kama mjawahi kublokiana ni mahusiano kweli? Kwa mahusiano ambayo watu hawagombani, hayo sio mahusiano for real.
Hayo yanakuwa sio mahusiano.
Lazima kesi zisomwe, zisuluhishwe, yani hivi kwa hakimu mkazi, yani hivi lazima kesi zisomwe, zisuluhishwe, zifungwe, block and block, yani hivi hatari.
Eh, niambie sasa ako ka uongo.
Kaongo kamoja bwana, mimi ngoja nikumbuke.
Eh, kamoja. Eh, eh,
Mwalifu bwana
eh.
aliniambia nini wallahi?
Najua vitu vya uongo uongo waga vinakaa kichwani, haviwezi vikakosa, yaani wewe haviwezi vikatoka.
Ah, kwa leo mmenikosa jamani.
Au sio?
Ah, leo mmenikosa.
Ah, wewe ka uongo basi, wewe ka uongo ambao ushakumwambia.
Kongo nichawahi kumwambia?
Eh.
Ah, mimi sijamdanganya.
Ah! Huyo jamaa acha basi.
Mimi sijamdanganya.
Serious kabisa.
Yaani hivi njia kabisa imenyooka, yani ile moja moja mbili mbili, sijamdanganya.
Okay.
Mm.
Mbona mambo ni mazuri sana.
Yeah, mambo ni mazuri.
Ah, sasa mimi ningekuwa na relationship kama hiyo, mbona ningeenjoy?
Mm. Tafuta.
Mambo magumu, mambo magumu. So unajua wenyewe mnataka hela.
Ah, hela lazima sasa jamani, hata nanili ukiwa una nini unakula chips lazima chachandu chachandu nini.
Eh.
Sasa vitu vikavu vikavu tu uliona wapi? Hela lazima muhimu.
Eh, inabidi uchangamshwe.
Yani sio unafiki.
Mm.
Mahusiano bila hata vijihela hela huo unafiki.
Au sio? Ah, ukiachana sasa na wewe kusoma darasani.
Kusoma darasani.
Ndio. Eh, unajua sisi tunasoma bana na vyuo bana na waoga na mambo mengi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Apart sasa from kusoma class.
Eh.
Si ndio?
Mhm.
Ukija huku mtaani tukute kama nani?
Yaani kumaanisha
Si unajua tunasoma?
yeah, mi mwanafunzi.
Eh, wewe mwanafunzi.
Kwa hiyo nikija mtaani uniite kama nani?
Eh, tukute kama nani?
Aisha.
Aisha.
Mm.
Okay, Aisha. Mtu akisikia Aisha ajue huyu Aisha gani huyu ambaye yuko tofauti na wenzake.
Aisha, yeah. Aisha ambaye yuko tofauti na wenzake.
Eh, kwamba nikisikia tu huyu Aisha wa CBE
Aisha cha upole, asemi sana, mtu wa Mungu, anasali sana, you know.
cha upole, aseme sana. Eh, au sio? Mm.
Yeah, napenda kuwa mwenyewe, anapenda ku explore.
Eh.
Yeah, napenda kujifunza vitu vipya. Mm.
Ulivyokuja huku umejifunza kitu gani kipya? Sababu eh,
Nilivyokuja huku bichi leo,
umejifunza kitu gani kipya?
kitu kipi ambacho nimejifunza kizuri sana, yaani nilichojifunza ni upepo wa bahari una tiba moja ya kipekee sana.
Eh, eh. Ehe, nieleze hiyo tiba. Unajua sikia vitu kama hivyo nafurahi sana.
Yaani ukiona mtu
Upepo wa bahari for real. Mimi yani kuna muda unaweza ukajisikia yani lazima hiyo binadamu yoyote au mtu mzima yoyote ambaye ameshaanza kuwa mtu mzima yani. Lazima tu kichwa chako kitakuwa na vitu vingi, lazima, hasa vijana kama sisi.
Eh, kweli.
Alafu tunatoka kwenye familia za kawaida, you know. Unajua?
Kweli.
Hata kama unapata boom, lazima tu utakuwa na viji stress. Yani nilichojifunza, yani upepo wa bahari, yani una tiba moja, yani ni kitu ambacho ni unexplainable, yani siwezi kukielezea yani.
Yaani unakuelezea mimi mpaka nishakuelewa.
Yani ukikaa yani ni kama vile yani inavuta yani inanyonya zile stress zote, yani unabakia mwepesi.
Yani inatoka yani. Mwepesi mwepesi mwepesi.
Na ndio maana mimi muda mwingi sana nikijisikia kama na stress stress siko vizuri, nakuja hapa yani nakaa kama dakika 10 ngapi, afu nikiondoka then nakuwa poa kabisa yani.
Fresh kabisa. Au sio? Lakini ungekuwepo na mtu wako ingekuwaje? Singekuwa vizuri zaidi au angekuwa na kuongeza stress?
Ah, tungekuwa tunaparuana tu kama mapaka.
Neno moja basi kwa wale ambao wanakuwa na stress na nini, wapo na chumba zao lakini wanapata stress, waambie neno moja basi, aka ka upepo kapoje.
Jamani, niwaambie watu ambao wanapata stress ya mahusiano?
Ah, yani ambao wao wakipata stress lakini wapo na mabwana zao na nini, hata kama kuna sehemu zilizotulia kama hii.
Jamani, ukipata stress usijivundike ndani, unaweza kukanywa hata sumu. Ukiona kabisa ume stress, yani una stress zimekujaa kabisa, yani uwezi basi uwezi, usikae ndani. Kukaa ndani ni ugonjwa, unajua. Kukaa ndani unajaribu.
Au sio?
Toka nje, pata upepo kama huu. Vizuri kabisa. Alafu then tuliza akili yako, usipanic. Hivyo yani kawaida tu, malumbano kwenye mahusiano ni jambo la kawaida sana. Na mpaka ukiona unalumbana na mwenza wako basi mtafika mahala.
Au sio?
Ehe.
Wasipogombana mwezi mkafika mahala.
Hasa usipogombana yani unafiki.
Eh bana, hii ni Beach MaStory, tuko na mwanadada Aisha. Eh bana, hii lafuzi yake mimi nimeikubali sana, lafuzi fulani kama ya Kipemba kama ya Kiarabu, yani amevichanganyia. Kwa mimi nimeipenda sana. Bana, tukiwa huku ni sehemu fulani ambapo tuna enjoy sana. Sisi tuna enjoy bana, ka upepo fulani tunapiga mastori. Bana, leo ukipata siku kuja maeneo kama haya hapa, uweze ukapata stress na nini, maeneo fulani hivi ya unyama. Bana, wewe unapata kabumu
Yeah, of course lazima nipate kijihela changu.
au sio? Wewe bumu yako jambo gani la muhimu ambalo ushawahi kulifanyia yani
Nikaona hili kweli la muhimu kulifanyia.
la muhimu
Mimi kila nikipokea bomu langu, yani tuseme kila bomu langu nalifanyia jambo la muhimu. Oh my God. Sorry. Maana nimeipeleka paka kwenye ulimi.
Eh?
Yani kila nikipokea bomu langu lazima hafu nipunguze nini ada, nampunguzia mzigo mzazi ambaye ananilipia ada. Lazima nipunguzie kwenye ada. Kwa hiyo ndio jambo kubwa la muhimu sana nalifanya kwenye bomu langu. Before anything nikilipokea tu a half ya hela lazima nipunguzie kwenye nini, kwenye ada, kwa sababu mimi mkopo wa ada sijapata asilimia kubwa kivile. Nimepata asilimia chache sana.
Ah, okay. Mimi napenda sana vijana wasome na nini, lakini wewe baada ya kutoa ada, lile bomu lako umelikata nusu, umelipa kwenye ada.
Ehe.
Sasa ile inayobaki nataka sasa jambo la mtaani, achana la kimaendeleo kidogo.
La mtaani.
Unaweza ukalifanyia ukasema jambo hili litanifikisha sehemu hata kama nikimaliza chuo siteseki.
Astaghfirullah. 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 Kwa maisha ya da mdogo wangu.
Kwa maisha da halitoshi.
Ah, kwa kweli mimi baada ya kulipa ada si mnafiki bwana. Ah, baada ya kulipa hela inayobakia naipangilia bajeti zangu za matumizi yangu. For real hakuna hata hela inayobakia ya kusema hii basi.
Kuna hata saving.
A saving lazima niweke saving akiba kwa ajili ya emergency. So useme hela hii naifanyia labda naifanyia mtaji fulani, nataka kuifanyia kitu fulani. No.
Lakini wanaoweza wanawezaje lakini?
Ah, wanaweza, kila mtu ana upeo wake ama tunatofautiana. Unajua mimi akili yangu haipo huko for real.
Au sio?
Haipo huko.
Haipo kwenye biashara.
Ah, no.
Sasa wewe iko wapi? Au kwenye kusoma tu?
No, sio kwenye kusoma. Ah, sio kwenye kusoma.
Nataka sasa ile akili ya nje, achana na
Akili ya nje sasa ni Nina goals zangu ambazo nimejipangia mwenyewe out of business. Kuna malengo ambayo mwenyewe nimejipangia kwamba najua nikimaliza kusoma nitapita sehemu fulani na fulani na fulani. So that's my personal issues. Sidhani kama ni vizuri kuanika.
Ah, kweli sio.
Ningekuwa nafanya biashara ningesema hapa labda nafanya biashara fulani, nauza labda vipochi ama nini. Kwa bahati mbaya mimi sina, yani siwezi, yani sio kama siwezi, yani siko interested na vitu kama hivyo.
Uko interested na kufanya biashara.
Ah, siko interested na kufanya biashara, ila kuna vitu vyangu ambavyo nimejiwekea nikisha, yani nina hatua zangu, nikitoka hatua hii naenda hatua hii naenda hatua hii, na hizo zinaendana na savings zangu ambazo naziweka. Yeah.
Jambo jema sana bana, mimi nashukuru.
Thank you.
Umejisikiaje lakini?
Ah, nimejisikia vizuri sana jamani. Mimi napenda mimi mwenyewe kuongea na watu. Yeah, I like kubadilishana mawazo hivyo. Niliomba na dakika 10. Mna dakika 10.
Mwambie basi watu waendelee kusikiliza hichi kipindi cha Beach MaStory. Kwanza umekifeel vipi hichi kipindi hichi?
Jamani. Yaani nimejisikia vizuri. Kwanza wenyewe ni wacheshi sana, ni wakarimu. Mko vizuri, hamko harsh, yani mko warmly, warmly, yani mko vizuri yani.
Ah, asante sana.
Yani mko vizuri sana. Yani hata ndio maana nilivyowaona tu nikasema, ah, these guys, oh my God. Mko vizuri. Kwa hiyo jamani, mkiona vijana msiwakimbie.
Tunashukuru sana. Sawa sawa. Jamani msikimbie bana, hii ni IDYMAX TV.
Msiwakimbie jamani.
Hii ni Beach MaStory. Usikose, sisi kila siku tutakuwa tunatembelea maeneo kama haya, kwa leo kujisikia kupiga mastori ya nini, si tupo.
Pige nao story.
Leo tulikuwa Aga Khan. Kesho tutakuwepo sehemu nyingine, kesho tutakuwepo sehemu nyingine. Kwa siku utakapokutia hapo hapo ndo utapiga story na sisi na watu wengine wote kwa ujumla. Bana, tunashukuru sana, endeleeni kutufuatilia YouTube IDYMAX Podcast, usisahau kusubscribe pale. Yo!
Haya bwana.
Nashukuru sana.
Haya, shukrani pia.
Uwe na wakati mwema.
Muwe na wakati mwema pia.
Msalimie pia na shemeji.
Ah, zimefika.